Kile ningefanya jioni ya leo ndo nilikuwa nimeagizwa kutoka last week nifanye. Kile nilifanya mchana ni kitu ambacho kilitokea ghafla. Kuna mipango ikawa vile ilikuwa, na mimi nikajipata nimeingia katika programu ambao haikuwa sehemu ya yale ambayo ningekuwa fanya nifanye. Lakini zaidi ya yote, wanajeshi wa Mungu siku zote wajitayarishe, kwa sababu unapoambiwa kwamba kuna vita, unaamshwa mara moja na hakuna kipindi utaenda training. Unaenda na ule ujuzi, kisha unaingia vitani na unapata kwamba umefanya nini? Umefaulu. Asante. So kile najaribu kusema ni kuwa hili ninalofanya sasa hivi ndo lilikuwa mpango ningefanya, lakini kwa sababu Mungu ni mwema na ninaamini kwamba tangu aumbe ulimwengu na aniumbe alijua kwamba siku ya leo ningehudumu vivyo hivyo tu. Ndio sababu nasema kuwa it's a privilege to be given a chance to stand before God's people and to give or to represent heaven, because I know that angels are very much ready and able to do what we are doing. But God has seen that it is good for him to cooperate us in doing what? In doing what the angel could have done. Now, ni nini nilikuwa nacho ambacho nilipoambiwa nitayarishe discussion? Stallone is like that you have been inspired by the Holy Spirit, because one of the things that I had prepared to talk about is the cross of Jesus Christ. But I did not prepare this just because I was told to come and maybe discuss about it. I have been asking myself that how did it come to happen that the cross was part of those people, or rather those punishment that was created so that to punish people, and what was the intention? Nilipokuwa nasoma, there is a book ambayo inaitwa Spectacles of Ancient Rome. It's not a Christian book ambayo unaweza sema it is not a Christian book ambayo unaweza sema kinapatikana wapi. Spectacles of Ancient Rome is one of the book which speak much about how Rome colonized in a cruel way and managed to suppress Christianity and even the rights of those people, citizens. In fact, not even citizens, the slaves who were taken to Rome. Na unapata kwamba baadhi ya vile vitu waliweka, wananchi wa ile nchi wengi hawakupitia hayo mateso. Because in Rome it was very much illegal and illegitimate to have a citizen who is a slave in his own country. So haya yote including the cross ni vitu ambavyo viliwekwa ili kukandamiza wale watu ambao si nini, si wenyeji. I'm tempted to use what happened around 2 weeks ago in our country when people went on the road to demonstrate just because of high cost of living. People have dismissed this. I don't want to say that whether it is or it's not true. But I want to say something about it. Angalia vile the government reacted towards those people ambao walikuwa wanafanya nini? Wana demonstrate. And then go and read that book, The Spectacles of Ancient Rome. You can indeed see that whatever that took place, it is not far different from what was happening in Rome. Because other people were suppressed into that kind of punishment just because Rome was the government that taxed the people very highly. Sijui kama mnajua hivyo. Wengi, hizi mambo ya taxi mnaona hapa, it started with who? With the Roman government. So, nikafuatilia sana. But I just extracted around 10 corporal punishment which were very much cruel. And a part of those 10 punishment, the cross was one of them. Ya kwanza ilikuwa inaitwa bronze bull, mfano wa ndume. This bronze bull was introduced by the A blacksmith from Greece. Na aliweka akasema, akaipeleka kwa kiongozi wao ama mkuu wao, akamwambia kwamba this is going to happen to whoever. Wao walikuwa wanapata kwamba watu wengi walikuwa wanapata kwamba the government ilipokuwa inafanya kitu, unapata kwamba kuna wale watu wako against, and even the Christians, because in Greece we find that they were idol worshippers. And so when Christianity was introduced into Greece, and I think that Paul was also part of them who went to Greece, na ikawa that so many people were being converted into Christianity and they were deserting what? Idol worshiping. And when those people who discovered that now this thing is becoming rampant, that man went ahead akaintroduce a bull what? A bull, bronze bull. Akatengeneza sehemu kitu kikubwa kinakaa kama ndume ambao iko empty inside. And now yeyote ambaye alikuwa anapatikana if you do not worship the idol, unashikwa unaingizwa ndani ya that bronze bull, alafu ukiingizwa ndani kutoka chini, unaona vile unawasha sufuria, unawasha moto, moto unaosha chini ya hiyo because ni kitu kikubwa, alafu ndani unaiva, unachomeka polepole. Na walikuwa wanasema kwamba sauti ambayo ilikuwa ukipiga nduru ikitoka, inatoka kama ile ya dume ambayo anafanya nini? Anapiga kelele. So wao wenyewe wako wanasikia kelele za mwanadamu, wanasikia kelele za nani? Za dume. That was part of the cruel kind of punishment that was also elevated. Another one ambao ilikuwa inanishangaza ni kwamba there is ambayo ilikuwa inaitwa the Negro pin. Sijui kama mshaona ile jaki ya gari, wache kama hii siku hizi inatoa, ile ya kitambo ilikuwa inatoa kichwa. Kuna yenye siku hizi imetengenezwa inakaa hivi, iko na spring katikati. Ukikaza inakaa, I don't know, inakaa kama something like a, yeah, hivi. Yeah. Sasa hiyo ilikuwa ukishikwa, that pin itakuwa pushed into your mouth. Ikishasukumwa sana mpaka inafika hapa. Ikifika hapa, mtu anaanza kuifanya nini? Kuikaza. Ni nini kinafanyika? Mdomo unafanya nini? Unapanuka mpaka mwisho unaachwa. In fact, the punishment was, haikuwa kwamba mtu ufe kila kifo cha kupigwa mara moja na unakufa kama hii the bullet. Ilikuwa unawekewa kitu, then you are left somewhere, tied somewhere, unakufa pole pole. And it was to be done on an open place. Kwa nini afanye kwa an open place? So that to teach others a lesson that whoever ambaye atafanya hivyo, naye atafanya nini? Atafanya hivyo. Another one, it was a wheel. Ulikuwa unaona wale farasi kitambo, wafalme wanatumia farasi na ile chariot. And that thing, that wheel, hiyo wheel kubwa ilikuwa inatengenezwa hivyo. So unapata kwamba unaingizwa ndani ya those gaps. Ukishaingizwa hapo, kuna wanaume hapa wao kazi yao ni kufanya nini? Kuzungusha that wheel. Sasa ukishaingizwa ndani, kazi yako ni kupigwa viboko na wale wanaume wanafanya nini? Wanazungusha. Inakuvunja mbavu, inakuvunja mifupa yote. At the end of the day you do what? You die. You can really see how cruel the government was. Another thing was animal. It's even copied by the Babylon government. In chapter 6 of Daniel, you can find that Daniel is found praying. Na wakasema kuwa yeyote ambaye atapatikana anafanya nini? Anaomba Mungu wa Daniel. Atafanya nini? Atatupwa ndani ya shimo ambalo lilikuwa linabeba simba. So Daniel was also in the Bible. That thing was also introduced. And in fact, it was introduced by Indians. Because all those kings who were around, they were copying so many things from Rome to suppress their own citizens. But not their own citizens. They were suppressing who? Slaves. Because all of us slaves walikuwa. Na hivi vyote vilikuwa vinafanya so that a slave akitoroka, like Joseph, vile alipelekwa Egypt, angetoroka, akishikwa, my friend, that is what you may go through. Any Christian ambaye alikuwa anainua kichwa, that is why when you hear about the Dark Ages, people were killed, and they were killed through so many Inventions zile ambao inventions ambazo zililetwa ambazo zilikuwa like someone unakufa kifo ile ya uchungu na ni pole pole mpaka unafanya nini? Unaisha. So hiyo ikaletwa. Ilipokuwa inaletwa, simba, umbwa mwitu. In fact, ushaona hii ni umbwa anaitwa aje? Is it umbwa mwitu ama fisi? If there is an animal that inaua an animal vibaya, mtu vibaya, ni fisi. Ushaona wakati fisi, unajua fisi anakulanga animal akitembea. Ushaona hiyo akifanya hivi? Just watch hii National Geography. Fisi ananga ile wakati wa kuua mnyama mnyamazishe chini ndo afanya nini? Na yeye anamuuma, anakula tu akifanya nini? So those animals were also used to us as a corporal punishment. Na ilipokuwa inafanyika, Danieli anaporushwa ndani ya shimo, it was never happened at night. Ilifanyika mchana, watu wakifanya nini? Wakiona. So all those things were happening so that to do what? To instill fear to whoever who thought to do what? To go against whatever that was created. Another thing was, ilikuwa ya niliona another one was, how am I forgetting? Kuna ya ilikuwa inaitwa, I think that is where even wana mchezo wanaita golden boot. The golden boot ni aina ya viatu ambayo ilikuwa ya gold, ilikuwa imechengwa mpaka imetengenezwa mpaka inafika hapa. So unajua ikifika hapa juu, meaning hizi joints hakuna mahali utapenda, because it is very stiff in a way that inakushika like a plaster, kama mtu amewekewa plaster. So ukiingizwa ndani, unasukumwa mguu, unaingia ndani, unasimama. Ukisimama wanaleta maji moto. Wanafanya nini? Wanamwaga. Assume that it's like a sufuria ambazo umewekea chuma kama hizi umewekewa. Sasa kazi ni kuleta maji moto. Unachomeka to a point that even mifupa inafanya nini? Inachomeka. And sometimes you can be even left because they have now crippled yourself. Wanakuacha hapo, wanafanya nini? Wanakuacha unakufa. The other one was separation. You get separated from those people you love. You get separated even from the place ambao unaishi, like the one that took place during the time of who? John the Revelator. He was separated and taken to Patmos to do what? To be left alone. You suffer psychologically. You suffer because you lack, there is no human being ambaye mnaongea naye. You are left alone until you die. You die. The other one, hiyo pia John alipitia, ile ya kuchoma mafuta na moto. Even Daniel, si Daniel iko. So that wakati Nebuchadnezzar anainua mfano wake uabudiwe, anasema kwamba yeyote ambaye hatafanya nini? Hataabudu, hatafanya ibada, atafanya nini? Atarushwa ndani ya moto. It was also part of the corporal punishment. And we thank God that church baadhi yao zimetajwa na tunaweza tukaona zikifanya kazi. The punishment of fire, it was never started by Nebuchadnezzar. It was started by who? By the Roman government. It's only that now they borrowed this system into their kind of what? Leadership, so that to suppress. And remember, those people who were put in fire, they were the Israelites, the people who were taken into slavery. So slaves walikuwa wanapitia mambo mengi. In fact, in that book, you can never find a citizen, any citizen from that country ambaye anapitia hayo. Yote yalikuwa wale watu ambao ukienda pale kufanya biashara, you must follow what? The rules. If you go against whatever that is created, it's up to you. The other one ilikuwa kwa hiyo Kiromu ilikuwa inaitwa sijui pasia, ni hiyo karatasi mwa Kenya wangu nimeusahau mahali. I had almost 20 of them. Kuna ile moja ulikuwa unapata unafungwa mguu huu pande hii kuna farasi. Unafungwa mkono huu kwa farasi. The other one kwa farasi. The other one kwa farasi. Sasa farasi wanapigwa in opposite direction. Sasa kama mguu wako uko pande hii, farasi huu wanamwekea kiwango sehemu ambayo anachezea. Akipigwa yeye anajua vile anatoka because amewekea kitu hivi, ako hapo katikati. So akipigwa yeye Nia yake ni kufanya nini? Vuta pande hii, mwingine anavuta huku, mwingine anavuta huku, mwingine anavuta huku. At the end of the day you are torn, unaisha. Na by the time ufikie hapo, unapitia uchungu mwingi sana. There is another one ambao tunaona askari wetu ukifungwa pingu na mikono inakaa wapi? Ha? Kwani hamjai shikwa? Oh, nyinyi ni wazuri, mna keep the law. Askari in many cases ukifungwa, ukiwekwa pingu, ni nadra sana upata askari amekuweka mikono, more especially wakati unaonekana that you are a criminal. Unafungwa mikono wapi? Nyuma, pingu zingu zako zinakaa nyuma. And that thing was also copied from that. So ulikuwa unafungwa nyuma. Ukifungwa nyuma na kamba, hiyo kamba kuna something like a lift, unafungwa pale. So that thing, unaona kama wakati